Leo nawafuata mpaka nikawajua wanaendaga wapi. Ikiwezekana basi na mimi nimtumikie huyo Mungu wao kila siku, Yesu, Yesu, Yesu.
Karibu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Karibu mno.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna mgeni ameingia mahali hapa. Mzee wa kanisa, mkaribishe huyo baba. Karibu baba, utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa naitwa Baba Dori, huyu hapa Mama Dori, na huyu hapa ndo Dori. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Mwache, mwache, mwache mama yako. Huyu hapa ndio mtoto wangu, nampenda sana. Hata hiyo sadaka inayokujaga natoa kwa ajili ya Dori. Nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo nimfuate huyu mwanamke, kila siku ananifuatilia, anataka sadaka. Akiona tu hela mfukoni anataka kila siku, kila siku. Nikasema leo namfuata nijue anapeleka wapi. Nikaja nikawakuta watu wanashangilia, wamependeza. Kuanzia leo zawadi mtakayompa, maana ni mvumilivu. Nimekuja hata leo nimekosa suruali ya kuvaa, nalewa, natupa huko, nafanya vurugu, lakini leo nimekuja nijue na nimemkuta na nimesikia kuna mchango, namchangia yote. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Ninayo furaha tele. Nimemwona mume wangu kipenzi ameokoka. Amen. Nampenda sana mume wangu. Ameokoka. Amempata yule Yesu wangu mpaka akampata. Amina. Hakika Mungu anaweza. Kanisa la Sauti ya Mamlaka imemfanya mume wangu akaokoka.
Kweli mimi ameokoka. Huyu mwanamke ameomba mpaka saa hizi natembelea gari.
Kwa hiyo wacha nimshukuru mchungaji. Mungu akubariki sana mchungaji. Mungu akutunze. Mume wangu ameokoka. Sipingwi tena, sinyanyaswi tena. Analipa michango yote ya kanisa. Mungu akubariki sana mchungaji. Amen.
Asante mchungaji, akae hata saa 3 usiku aje.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Nasieku, hauna ushuhuda wewe? Mama Nasieku.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina ushuhuda wowote tangu miaka 36 nimeingia kwenye kanisa la Sauti ya Mamlaka, sina ushuhuda wowote. Lakini mchungaji, nimetambua kosa langu. Nilikuwa na kazi ya kushawishi tu watu wasiwe mabanzi kwenye hii kanisa letu, ili tuweke matofali, tusijitoe maturubai. Kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kushawishi. Kwa kweli mchungaji, mimi nilikuwa sijaokoka. Naomba uniombee mchungaji, naomba nirudie Mungu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama tumuombee kwa sababu sio yeye, ni adui aliyoko ndani yake. Neno itakuwa.
Kwa kweli mimi nilikuwa nampesa mchungaji akiongea habari ya michango, ninapigana mara ananipatia sana. Lakini sasa ninashukuru Mungu, Yesu nimekuja kwako, naomba uniombee. Yote nitoke kabisa, nilikuwa nampesa mchungaji wangu sana sana sana. Mchungaji, naomba uniombee. Naomba uniombee.
Tumefikia mwisho wa igizo letu, na igizo hili linafundisha kuwa kanisani tunakuwa na matabaka mawili. Ndio maana makanisa mengine hayakui kwa ajili ya makundi mawili.
Bwana Yesu asifiwe. Mnayeniona katika igizo nimecheza kama baba mtukutu, lakini siye, mimi ni mama wa mume mmoja na watoto kadhaa. Sio ulevi, lakini ni vitu ambavyo viko katikati ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najifuta kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliigiza kama muumini ambaye naabudu katika kanisa la Sauti ya Mamlaka, lakini nilikuwa napinga kila kitu, sikubarikiwa kabisa. Sivyo nilivyo, ninaomba kufuta maneno haya.
Nami niliigiza kama mama anayebeza wachungaji, anayepiga vita kanisa, lakini sio mimi, nafuta.
Tumefikia mwisho wa igizo.
Shangilie Yesu kwa ajili ya igizo. Shangilie Yesu kwa ajili ya watu wa igizo. Igizo zuri sana, Mungu awabariki. Wakati huo watu wa Ngonjera wale wanajiandaa. Usiangalie igizo ukacheka tu, ndivyo ilivyo wako. Hebu muulize jirani yako, wewe ndio yule unayeeleza mchungaji? Wewe ndio yule ambaye hutaki kuona kazi ya Mungu inaendelea? Kama ni wewe, hilo pepo likutoke. Uje hapa tukupige fire. Nimemwona mchungaji wa igizo pale, akupige fire, hilo pepo litoke. Watu wa Ngonjera, watu wa Ngonjera.
Odi odi, naingia kanisani chemchem, wanawake wapendeza, hivi leo kuna nini?
Tulia mama, tulia. Leo ni sikukuu, sikukuu ya wanawake, wanawake wa chemchemi.
Wanawake kitu gani? Washerekea kitu gani? Nataka fahamishwa kazi zao ni nini?
Wanawake jeshi kubwa, wanawake ni wajenzi, wanawake ni walinzi, hata mitaani natambua.
Wanawake sikia, hakika wewe ni fundi, kwa malezi umejitosheleza, hakika wewe nahodha, kanisa umebeba, familia hukusahau. Mwanamke ni jeshi, kwenye vita anashinda.
Mfano mzuri wa mwanamke, Esta alikuwa shujaa, aliweza kupigana Waisraeli wakavuka.
Mwanamke mshunami ni mfano wa kuigwa, madhabahu hudumia, watumishi kuombea, kanisa liimarike, ulegevu ni mwiko. Mwanamke ni shupavu, ulegevu ni mwiko. Mchungaji akemea wanawake kutofugwa, ng'ombe naye anafugwa, kuku naye
Mwanamke inuka, anza leo kufanya kazi. Ukiajiri haki yako lazima upenyeze. Karanga nazo kaanga, pika hata chapati, acha kurandaranda. Mikopo inaumiza, hasa kausha damu, yakausha watoto, yakausha familia, familia zateseka.
Wanawake na tuombe, maana hilo ndio jukumu letu. Tumshike sana Mungu Yesu, mambo yote yanawezekana.
Tamaa tumemalizia, mambo yote elezea.
Hakika wamesikia, kazi yenu kuyatenda.
Tuwakaribishe viongozi wa sifa watupe wimbo mmoja wakati watu wa kichekesho wakiwa wanajiandaa. Tupate pambio fupi sana. Watu wa kichekesho wakiwa wanajiandaa kwa haraka. Ninatamani tuende kwa muda ili tusichoshe ibada, tunatamani kusikia neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kumshangilia Mungu, leo ni siku yetu. Bwana Yesu asifiwe. Simama ucheze, yani cheza kama Daudi Ngozi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Asanteni sana viongozi wa sifa. Watu wa kichekesho mara moja, najua mmekwisha kujiandaa, tulitoa nafasi hiyo kwa ajili yenu. Karibuni watu wa vichekesho.
Hata Mimi nina wa kwangu, hata mimi nina wa kwangu. Naenda pale kwenye kile kijiji cha mnajua Shilo, najua Shilo, nakumbuka. Eni Shilo, eni Shilo, eni Shilo. Sasa sikiliza, sikiliza. Wakati nienda kwenye ile semina ya Shishoni karibu na Korokoni pale, tulizungumza habari za upendo. Tukaambiwa hivi, kwenye upendo kila kitu kinawezekana. Tukipendana hakuna jambo haliendi. Mkitaka kujenga mambo yanaenda pamoja, mkitaka kukaa vizuri mnakula pamoja. Yaani kila kitu ndani ya upendo kinawezekana. Nasikia Shilo, tuko pamoja? Basi upendo ni kitu kizuri sana. Maana kama una chakula unapewa chakula, kuna mahali pa kukaa na kulala unapewa mahali pa kulala. Kuna pesa kwa ajili ya kupeleka mtoto shule unapewa hela kupeleka mtoto shule. Unaenda kwa jirani yako pia, sina hela ya shule, anapewa chakula, hela ya kwenda shuleni. Leo sina chakula, unapewa chakula tayari. Hakuna cha kitu vyako vyako, yaani vitu vyote ni kwa shirika. Hiyo sawa eh? Hiyo sawa kabisa eh? Kwa hiyo ukipata ndizi kidogo unatakiwa mgusie mwenzako, si ndio eh? Kama huna kitu wewe usiwe na wasiwasi, maana una ndugu, una majirani. Naenda kwa jirani wa pili hapa, unamwambia sina ndizi, anakupa ndizi, si ndio eh? Kuna sabuni ya kuoga, unaenda kwa jirani wa pili, unamwambia nipe sabuni, anakupa sabuni. Hiyo sawa eh? Hiyo sawa kabisa eh? Kuna chakula, unaenda kwa jirani, anakupa chakula, si ndio eh? Kuna nguo ya kuvaa, unaenda kwa jirani yako ana nguo mbili, anakupa nguo mbili. Hiyo sawa eh? Kuna kiatu, una haja ya kuhangaika, unaenda kwa yule mwenye viwili, anakupa kimoja. Hiyo sawa eh? Una kofia, jua limewaka sana uko shambani, unataka kupiga kipara chako, unaenda kwa jirani yako na kofia, unamwambia nipe kofia, anakupa kofia. Hiyo ni sawa eh? Hiyo sawa eh? Hiyo sawa jamani. Upendo si mzuri. Msema upendo kitu kizuri sana, si ndio eh? Hiyo ni sawa. Kwa hiyo sasa, kwa kweli hata mimi nimependa upendo. Kuanzia leo, mwenye kofia mbili anampa mwenzake moja. Ukipata ndizi kidogo, mgawie mwenzako. Kuna magauni mawili, umpe mwenzako moja. Nasikia? Nasikia? Nasema hivi, wewe mwenye kanda mbili mbili, mpe mwenzako moja. Kuna saa mbili, mgawie mwenzako moja. Jamani, mmeelewa? Si tumesema upendo ni kitu kizuri? Yes. Mwenzako akikupa kitu tunafurahi. Kama una chakula ukipewa tunafurahi. Kama usafiri ukipewa lift tunafurahi. Sasa basi, kuanzia leo, una gari yako, mpe mwenzako lift. Mwenye magauni mawili, ampe mwenzake moja. Shilo, umesikia? Nyie Shilo, umesikia? Sasa kuanzia sasa, kila atakayekuwa na nguo yake avae mwenyewe. Mwenye kanda mbili mbili achukue zote mwenyewe. Ukipata ndizi kula mwenyewe. Ukipata nguo vaa mwenyewe. Mwenzako hana chai kunywa mwenyewe. Akija anataka kiatu usimpe, kitie. Akija hivi kitie. Ndio sawa kabisa.
Haleluya. Hiyo ni sawa. Haleluya. Hicho kilikuwa ni kichekesho. Tumeambiwa kwa habari ya upendo. Upendo ni mzuri jamani. Tukae vitu vyote kwa shirika. Lakini tumewaona hawa ndugu zetu hawataki. Anataka kila kitu kiwe cha kwake mwenyewe. Lakini kiukweli hiyo sio sawa. Tunatakiwa tuwe na nini? Upendo. Tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto si mmeelewa eh? Hiyo sawa. Haleluya. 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 Natamani ujiandae kwa ajili ya kwenda kumtolea Mungu sadaka.
Lakini kabla hatujakwenda kumtolea Mungu sadaka, tuna kipengele kimoja cha taarifa ya habari. Unaisikia kwa ufupi sana wakati huo unajiandaa kwa sadaka yako ili tuweze kuendelea na jambo lingine. Karibu yule aliyeandaliwa kwa ajili ya taarifa ya habari aweze kuendelea. Studio, huyo mtangazaji wa zamu tunamsubiri. Haleluya. Tuna redio ya New Chemchem Radio FM inayokutangazia moja kwa moja kutoka jijini Arusha. Na katika kipindi chetu cha Sauti leo tutasikiliza kwa habari ya wanawake na New Chemchem. Kwa hiyo nikukaribisha kabisa uweze kuitegea sikio redio yako pendwa Chemchem Radio FM inayokutangazia moja kwa moja kutoka jijini Arusha. Karibu.
Wahenga walisema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kongole kwenu wanawake mashujaa, japo wengi wanakuona wewe ni dhaifu kwa jinsia yako, ila ndani yako hazina kubwa umebeba mjomba. Naomba kwa uchache wa sifa zako ni wape ili wapate kutambua umuhimu wako. Kwanza kabisa, mwanamke ni mlinzi. Kwa hakika tusikunyime pongezi, kulea ni yako tunu umejaliwa. Maraisi, wabunge, walimu, madaktari, wachungaji, maaskofu na wengine wengi, hao ni kazi ya mwanamke. Mwanamke ni mlinzi, ujue mjomba. Kwa hakika mwanamke amepewa silaha nyingi za ulinzi ambazo mpaka sasa kwa utafiti wangu hakuna jeshi limeweza kuzimiliki. Mwanamke ana uwezo wa kulinda kundi la watu bila hata mtutu wa bunduki na usalama wa kutosha ukawepo. Kiukweli sifa zako ni nyingi mwanamke, siwezi kueleza, muda wangu unanitupa mkono ujue. Lakini kabla ya kuweka kalamu yangu chini, acha niwape pongezi wanawake wa kanisa la New Chemchem kwa mengi mnayoyatenda katika huduma. Kwa hakika Mungu amewajalia neema ya utumishi ujue. Kwanza hamkuwahi kuchoka kabisa kuitegemeza huduma hii nyakati zote, mmekuwa tayari kuibeba katika kipindi chote kiangazi na wala hata hamkujali masika. Kwa hakika, kwa niaba ya kapteni wa kanisa la New Chemchem Mchungaji Benson Minja, acha niwaambie Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hakika mwanamke ni jeshi, umejitahidi kudumisha umoja na kuhudhuria chama. Kiukweli kutoka ndani ya moyo, hongereni sana wanawake mnaopenda umoja. Na naomba nichukue nafasi hii mjomba, kuwafungua macho na masikio wanawake wasiopenda chama. Apendaye mafundisho hupenda maarifa, na ajitengae na wenzake hutafuta mambo yake mwenyewe. Nikuulize swali, wewe mwanamke usiyependa chama na leo umevalia sare na kupendeza, nani aliyekuloga? Wakati tunasherehekea uko mbele kujitokeza na kuvaa sare, lakini wakati tunakuhitaji chama na majukumu hauonekani. Hebu unipe jibu, umekuwa popo wewe? Maana popo si ndege wala si mnyama. Naomba mwanamke shupavu, unayejiamini, uliye jasiri na unayependa ushirika, unisaidie kukemea pepo hilo la popo mjomba, ili limtoke huyo mwanamke asiyependa chama, huyo aliyekaa pembeni yako. Kemea hilo pepo, nimesema usishangae, ni huyo aliyekaa pembeni yako. Jamani, acha niwape kongole viongozi wa wanawake. Mungu awabariki kwa kuongoza meli hii mpaka sasa tulipofika, ijapo najua dhoruba ni kali baharini, ila msikate tamaa, safari lazima iendelee na tufike salama. Kwa hakika kalamu yangu imekwisha wino, ila naomba niwakumbushe wanawake wa Chemchem, sauti ya mamlaka nyakati zote imekuwa ikisisitiza kuchapa kazi. Hakika ni ukweli usiopingika kwamba heshima ya mtu iko katika uwezo wake alionao mjomba. Fanya kazi mama, upate shekeli, ujenge familia yako, kanisa na taifa lako. Acha uvivu, uvivu unakuaibisha mwanamke. Acha kuwa mzururaji usiokuwa na faida, zurura kwa faida mjomba.
Acha kumaliza viatu kwa ajili ya umbea. Chapa kazi mama, umheshimishe mumeo malangoni. Wanawako wajivunie wewe. Uvivu ni mbaya, huleta wivu. Wivu nao hukufanya kuwa shetani, mchawi wa mafanikio ya wanawake wenzako wanaochapa kazi. Wanawake wa Chemchem, fanya kazi kwa bidii, omba sana, tumika kwa uaminifu, penda familia yako, mumeo, watoto na jamaa zako. Kwa hakika ushuhuda wa kanisa na wokovu utakuwa ni nuru ya kuwavuta wengi kwa Yesu. Najivunia kuwa mwanamke. Acha nifike mwisho, niweke nukta kabisa. Tukutane tena mwakani kwenye siku ya wanawake kwa uwezo wa Mola atujaliaye uzima. Najua wengi mnajiuliza hii ni sauti ya nani? Usijali, ni swala la muda tu. Muda ukifika tutafahamiana vizuri. Wacha tukale pilau kwanza.
Haleluya. Ni swala la muda tu. Wacha kipindi chetu kiishie kwa leo hapo katika darubini ya Sauti ya Mamlaka. Tutakutana tena kunako majira mengine na nyakati kama hizi. Uwe na wakati mwema. Bye bye. Haleluya. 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 Jiandae na sadaka yako. Nimkaribishe mchungaji aweze kutuombea kwa ajili ya matoleo. Karibu mchungaji. Karibu mchungaji.
Tusimame. Nyosha mkono juu. Shuhuda zako hazielezeki. Nyosha tu sadaka yako. Na wema wako hauelezeki. Sema sauti yako. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina sote Baba, ninakushukuru. Asante sana Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja wapo. Asante kwa ajili ya baraka zako siku ya leo. Asante kwa ajili ya kile tulicho nacho mkononi ni cha kwako. Tunajua hatua zetu unazijua, kanuni zetu unazijua, maelekezo unayajua, neema yako unaijua, ushindi wako unaujua. Kuna mtu amekuja na sadaka hapa, kuna mtu amekuja kujaribu kwako, kuna mtu ameacha vyote, maana umesema katika eneo moja tu ulilomruhusu mwanadamu kujaribu ni eneo la matoleo, na sisi tumekuja kupima kwa kipimo tukipimacho ndicho tutakachokipimiwa. Baba, itazame siku ya leo, nimeona mafundisho ninayofundisha Bwana yakija katika sura ya picha. Asante kwa wale wanaonielewa, asante kwa wale wanyenyekevu, asante kwa jinsi unaoielewa, asante kwa maigizo aliyoigiza. Huo ndio uhalisia wenyewe, hilo ndio kanisa la leo. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mafundisho hayo tuliyopokea mpaka dakika sasa hivi. Hatukucheka tu, hatukushangilia tu, bali Bwana tulikuwa darasani na kila mmoja ajiulize uko upande gani. Na mimi nimechagua fungu jema, nimechagua fungu moja tu, nikae nyumbani mwa Bwana niutafakari uzuri wake, maana ninachokijua Bwana, wewe ni Mungu unayesema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba. Baba, tunakuja kupima hapa Baba, tunakuja kujaribu hapa Baba, tunakuja kupima kwa kipimo hapa, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoingia kwenye hilo zoezi Baba, mbariki kila atakayegusa, mbariki kila atakayetoa, mwachilie kila hatua, akutane na baraka zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Makofi kwa Yesu.